Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakibolwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Kama wewe umenielewa? Niseme asubuhi, niseme hata kwako. Wale niko nao, niko kwa mshirika, wanafahamu nikizungumzia utoaji sijaanza kwa sababu nilikuwa mchungaji. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Emilia ni busara aliyokuwepo alipokuwa anafundisha hapa, aliwaambia kanisa la mchungaji wenu toka tuko naye Mnazi Mmoja kwa mchungaji Andrew, alikuwa anapenda kumtolea Mungu. Nilikuwa napenda kumtolea Mungu, hata leo napenda kumtolea Mungu, napenda kumtolea Mungu, napenda kumtolea Mungu, wala sijuti. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sikwambii mzigo ambao sijaubeba. Kanisa, unanisikia? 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 Sijakupa mzigo ambao mimi nimeukwepa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na kueleza kila ambacho kimebadilisha maisha yangu, na kueleza kila ambacho Mungu alifanya kwa Ibrahimu. Bwana asifiwe. Mungu kama ni kumbariki Ibrahim, alimbariki kweli kweli, na kwa sababu Ibrahim alionyesha moyo wa kumpenda Mungu, kujali kwa habari za Mungu, kumpa nafasi ya kwanza Mungu. Hebu shangilia kwa makofi, mnanielewa? Kaka Mungu ameapa kwa nafsi yake kukuzidisha na kuzidisha, kwa sababu alifanya jambo lililomgusa. Unawaza nini kwa ajili ya Mungu huyu? Bwana asifiwe. Hebu Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango 29, vile ambavyo Mungu anataka kufundisha wewe. This is a very prime opportunity for everybody to do something for God, just as our father Abraham did something for God. Likewise, just as King David did for his God, God wants you to do the same. Ni fursa vile ambavyo Mungu alimpa Ibrahim akafanya kitu kwa ajili ya Bwana Ibrahim, na Mungu akaapa kwa nafsi yake. Mfalme Daudi akafanya kitu kwa ajili ya Bwana, Mungu akamwapia Ibrahim. Unafanya nini kwa ajili ya Mungu anayekujaribu mchana wa leo? Hebu tuangalie Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29, vile ambavyo Mfalme Daudi hakujihurumia, alikataliwa hatamjengea, lakini akahakikisha kwamba anafanya kitu ambacho watoto wake wakati wa tabu zao wanaambia, mkumbuke baba yetu Ibrahim, tabu zake zote aliyeweka nadhiri, aliyeapa, Mungu akakumbuka. Kwa sababu yako mambo Mfalme Daudi katika kuona nyumba inajengwa aliyafanya. Mambo ya Kwanza, Nyakati wa Kwanza mlango 29 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Mtu wa mito wa baraka, tuko pamoja. Mtu wa baraka, are we together? Are we moving together? Hebu fanya kitu kwa ajili ya Mungu wako. Huyu Mungu aliyekufikisha hapa. Hapa tuna ahadi za Mungu kila mwaka. Hapa hatuendi kwa akili zetu, hapa hatuendi kwa utashi wa mwanadamu. Hakuna lolote ambalo hapa limekwenda kwa sababu mwanadamu ametaka hivyo. Hapana. Ukisikia miti wa baraka, sio mwanadamu aliyetaka. Yesu Kristo anayesema ukweli alisema ataleta miti wa baraka, na watu wanatembea katika miti wa baraka. Ukiona waimbaji wameinuka miti wa baraka, ni Mungu alisema mlango wa sifa mahali hapa utafungwa, na Mungu aliyesema hakika mwaka huu usikumbuke kwanza atafanya njia. Ni Mungu huyo ambaye anataka wewe kwa wewe kufanya kama alivyofanya Mfalme Daudi. Soma alivyofanya Mfalme Daudi.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari wa kwanza hadi wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu.
Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba, ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana?
Ni nani ambaye leo hii anajiweka wakfu kwa Bwana pale kujitoa kwa ajili ya upatikanaji wa uwanja? Ni nani? Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mungu anayekumbuka aliyejapia kwa alimwapia Mfalme Daudi, viko vitu Mfalme Daudi alitoa, viko vitu Mfalme Daudi alifanya, yako mambo baba yetu Ibrahim alifanya, yako mambo Mungu ameyakumbuka akawaponya watu wana wa Israeli. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haijalishi vile ulivyojaliwa, maana kama nia ipo, mtu hukubaliwa kwa kadri alionavyo, sio kwa kadri asivyokuwa navyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata angalia vile, kwa kadri uliobarikiwa, kama nia ipo, Bwana atakukubali kwa kadri ulionavyo. Ni wakati mzuri unayenisikia mchana wa leo, huyu Mungu aliyotendea mambo makubwa, aliyetujengea kanisa hili zuri, bado anatuchukua utukufu hadi utukufu. Hebu shangilia kwa makofi. Ni utukufu hadi utukufu. Niliwaambia usilinganishe kanisa hili na kanisa lolote ambalo uliona. Hili sio kanisa la kwanza. Takapojenga kanisa la pili hata kwa saizi. Shangilia kwa makofi. Shangilia, shangilia, shangilia. Uwe sehemu ya watu ambao wanaacha kitu nyuma yao. Unaacha nini ambacho watoto wako, wajukuu zako, Mungu atakumbuka wakati wa shida zao, wakati wa matatizo yao. Bwana asifiwe. Sitaacha kusema, nisema asubuhi kwetu sisi, mimi na MBA, Bwana asifiwe, na ndugu zangu wana first degrees, wengine economics maeneo mbalimbali, wengine ni engineers. Bwana asifiwe. Na wengi wengine wanakuja vizuri sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamuuliza baba mkubwa kwamba mbona watoto wa jirani zetu hawa wanaotuzunguka watoto wao wanashindwa hata kufika secondary school, kwa nini sisi tunapendelewa? Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukaelewa, maana nilikuwa najiuliza kwetu kwenda shule, kupita shule kwa sio shida. Kwa nini sisi una economics, una engineers, una doctors, una accountants? Akaniambia hata mimi sielewi. Ni vizuri ulielewe. Aliyefanya kwa Ibrahim atafanya kwako. Akasema ile kitu kimoja nakumbuka, babu yetu sio baba yao. You can imagine, babu yao, yani aliyemzaa baba yao, alipofiwa na mtoto wake mtu mzima. Ni vizuri ukaielewa hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alipofiwa na mtoto mtu mzima kijiji, kwa umoja na upendo ule na huruma, kwa wamekuja kwa wingi wao, wamejitolea wachimbe kaburi, wamzike, wamfariji yule babu, kwa sababu ana msiba, amefiwa na mtoto wake, tena alijua alimpenda. Bwana asifiwe. Walipoenda akawashangaza, akaambia nimepangiwa kubatizwa, sitakwenda kuzika mtoto wangu, kwanza nikabatizwe. Kwanza Mungu, Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza. Utakuja Zetu. Sasa baba zetu na wenyewe Mungu aliwapa neema zao, lakini na sisi watoto wao Mungu ametupa neema zetu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya yule babu yao. Unachofanya leo kitafaa watoto wako. Hebu shangilia kwa makofi kama unanielewa. Unaweza usielewe mifano ya kwenye Biblia, umenielewa? Lakini nikueleze, unaniona? Bwana asifiwe. Kule Bunju nakoishi yuko ndugu yangu ni injinia katika dunia, injinia ni wataalamu wa chuma 7, yeye ni mmoja wapo. Hebu shangilia kwa makofi. Duniani kote tafuta wataalamu wa chuma. Bwana asifiwe. Wataalamu wa elimu ya chuma duniani. Ndiye alikuwa anatujengea nyumba yetu ya Bunju. Hebu shangilia kwa makofi. Hatukufanya chochote sisi. Yeye anatuambia amefika hatua hii, mama askofu anatuma tu pesa, anatuma tu pesa. Ndio ambaye amejenga nyumba, lakini yule ni ndugu yangu. Bwana asifiwe. Na kisa kilichotufikisha hapo, umenielewa? Babu ya baba zetu alimpa Mungu nafasi ya kwanza, alimtumikia Mungu, alimcha Mungu. Kumcha Mungu ni tumaini imara. Nisikilize, kumcha Mungu ni tumaini imara. Watoto wako watakimbilia, watapata kwa kukimbilia. Bwana asifiwe kanisa. Tusimame, tusimame watu wa Mungu, tusimame. Haya yaliandikwa, Paulo anasema kwa ajili yetu sisi kutusaidia. Wewe baada ya kuyasikia maneno haya yanakubadilishaje kwa ajili yako mwenyewe kwanza? Kwa ajili yako mwenyewe kwanza. Maana wale wamchao Bwana hawana kitu chochote chema anachokihitaji. Utakapomcha Bwana, kumtii Mungu yale anayosema, kuyafanya yale wewe katika uwezo wako, hutakuwa na kitu chochote chema.